Yes, my great people, habari zenu mkoaje? Yeah, my people, things are not good on my side. Na mambo haiko fiti kusema ukweli, kwa sababu mliona venye kulienda huko station na Elvis wako ndani, na vile wako ndani, Mr. Frederick aliniambia nisiende kotini kwa sababu ataenda kujua what is happening. Elvis na Ndollo mliona venye kulienda. By the way guys, leo nimetembea sana. I think you can see. Nimetembea sana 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 mpaka kiatu yangu imeanza imedunga dungwa sana juu ya kutembea kwa sababu ya hii mashida ambayo inatupata kila siku. Mashida kwani kunaendangaje? Huyo ni Ndollo, huyo ni Elvis. Wamepelekwa kotini na wakati walifika pale mliona venye Ndollo kulienda. By the way guys, leo I'm very low. So expect me to talk less. Yeah, so I hope mtanielewa because hata nasikia ni kama naweza faint kulingana na vile hii maneno inanipeleka. Hii maneno si rahisi, si rahisi watu wangu. Ikipata mtu mmoja, it is not a small thing. And I know my legit fans will understand that. Ya kwamba these are huge things. Ingekuwa ni mtu mwingine maybe angekuwa sha give up. But mimi nang'ang'ana tu nikijua mambo itakuwa sawa. So maana ya kukua hapa kwa sababu Mr. Frederick amenipigia simu kaniambia tupatane in this location. Kotini iko hapa juu. So nikasema ni sawa, wacha nikaa. Maybe niweze kuelewa kumekuwaje. Maybe niweze kuelewa. Mi hata sijakula anything by the way. Sijakula anything. Na nasikia tu hivyo hivyo. Nasikia ni kama mimi ni mgonjwa. Nasikia ni kama mimi ni mgonjwa. So vile tumeongea naye akaniambia niweze kukaa na mu expect ataweza kufika hapa, na akifika najua tutaweza kujua kumeendaje huko kotini, na ndio tuone kama kuna anything tunaweza tukafanya, because sasa nikiangalia I think ni saa 11 inaelekea, ndio hata watoto wanatoka shule. So I think sasa hii kotini ishaamua, although iliamua mapema, ni vile alikuwa anafika kwa ofisi akaniambia sitaki kukuambia kwa simu. Although hata mimi sikuwa nataka niambiwe kwa simu, nilikuwa nataka muweze kusikia nyinyi na mimi nikisikia, si ndio? Maybe akaniambia kwa simu nikuje niwaambie vile kumeenda, mngeshindwa what is going on. So my great fans, mambo iko namna hiyo. Nitatoka tu na niweze kumpigia simu, and I think hata naweza mpigia tu simu nikiwa hapa because najua ataelewa. Hii si rahisi watu wangu, si rahisi. Hii ni kali. Hii unakaa hivi hata unashindwa kwani kunaendaka. Huyo ni Elvis manze, tajaka ameanza kwenda ndani. Inasemekana bangi.
Hello senior.
Yes sir.
Hey.
Nishafika hapa chini ya koti. Pale umeniambia ni mpaka.
Nimekuona ukiingia hapo. Nipe tu kama dakika 2 hivi nimalizane na hawa.
Okay. Thank you so much.
Haya.
So guys, mnaweza mkasikia venye Mr. Frederick amesema. So guys, mambo iko namna hiyo. Mambo iko namna hiyo. Mambo iko namna hiyo. Mambo iko namna hiyo. Mambo iko namna hiyo guys, eh. So itabidi tuweze kumngojea hapa tuone venye mambo itakuwa, na kila kitu najua itakuwa best, itakuwa best, itakuwa best, itakuwa best, because God is there. God is there. God is there. God is there. Na kila kitu itakuwa best. God is there. God is there. God is there. God is there. So guys, naona.
Mafans hapa, kuna Stella Lono, kuna Belis Odhiambo. Naona mna watch Premier. That's I love this. Kuna D5 Square. Kuna Lucky Bonita, kuna Dave yuko wapi? Kuna Helen 966, Gertrude Furaha Chengo kwa vipi? Anthony Kariuki, na kila kitu itakuwa sawa. So kuna Lizzy Lee, Charity Wagesi, na pia naona kuna Lahab M, Luthi Joki, Lingi Smith. Acha nikupee spana, acha nikupee spana, wacha nikupatie spana. Na kila kitu itakuwa sawa. So guys, acha nisikie mna watch nini.
Nitakuwa nafanya nini? Na lower my dignity. Ati sasa amekuja pale tunashikana na yeye kwa ati tunapigana.
Eunice.
Hiyo ni ujinga. Unaona? So the way ndio umeona mtu kama huyo, the best thing ya kufanya, you just ignore. You see? You just ignore. Si wamekuja hapa wameenda ati wanaenda na yule jamaa. Ati wanarudi na huyo jamaa ati watajua.
Mimi nimepatana na OCS pale, sijui kama ni yeye, akanipoint akaniambia hiyo ujanja tuko nayo itaisha.
Ati watajua.
Mimi iko hivyo.
Anakwambia hivyo.
Hivyo ndo ameniambia. Si ako na gari ya black. Si unaona hata ndio wale.
Achana na wao.
Ndio wale.
Achana na wao.
Acha kuamulika sana.
Director ajua, achana na wao. Wanajua ile kitu, kila kitu inaendelea hapa, wanajua, they know everything. You see? They know everything.
Very bad.
But nataka nikwambie senior, sisi sio wajinga, wajua hii sio ya kwanza. And so we know how to handle such kind of nonsense.
So guys, Huyo karao anasema nini?
Sasa wewe ni karau na mtu amefanya nini, unakuja na mtu kugo against your fellow colleague.
So I can see my fans, kama una watch hii premiere ni poa uweze kulike ndio iweze kufikia watu wengi as possible. So itabidi tu nimeweza kumngojea mkubwa. Aya, kumbe hata ako hapa. Naona ni kama ashafika. Yes sir. Kabisa. We, hii kazi inakuwa gumu bwana kila siku. Hello sir.
Namna gani?
Niko best man. Yeah.
Kwani leo ulisema
Hata ndio nashangaa kwani kuna endaje bwana. Yes.
okay.
Yeah.
Kwa nini hujaingia ndani? Alafu umechelewa, ulikuwa busy kidogo.
Ulikuwa umeniambia nisikuja leo utaenda.
Ulikuwa busy kidogo.
Yeah, si unajua mamangu hasikii vizuri so then my dad nikaenda pale kuwapelekea chakula. Kaniambia utashughulikia hiyo maneno, nisikuwe na wasiwasi.
Nimeshindwa, unajua lazima tusaidiane.
Lazima lazima. Acha niweke hii kwanza.
Champe, ni aje?
Champe ako best.
Wale ameanza kujua hii maneno. Pole pole tu.
Anajifunza. In fact, ulifanya vizuri hata kusema arudi kazi.
Uko aje lakini?
Because unaona saa hii anatusaidia.
Umefanya vizuri.
Yes. Thank you so much man. Mambo namna gani?
Kuna afisa ananisumbua na simu hapa. Unajua nimewaacha tu hivyo. Kuna majamaa walikuwa nazo hapo.
Okay. We, mimi mkubwa nasikia hata ni kama naumwa na tumbo, kichwa. Mimi sisikii vizuri bwana. Sihisi vizuri.
Haufanyi hii?
Yaani nahisi vibaya. Feeling like niko poa.
Senior Dave, mambo.
Kuja unisalimie. Naitwa nani Bazenga? Naitwa Tony. Tony kutoka wapi?
Kwa Mama Miriam.
Okay. Sawa sawa. Tutasalimiana? Sawa sawa.
Okay.
Nasema ni wa Mama Miriam.
Wewe kuna mahali unaweza enda ukose mtu anakujua.
Ni Mungu bwana. Ni Mungu.
Kwa hivyo huwezi lala nje mahali.
Mimi siwezi lala jana, siwezi lala nje.
Ukuje mahali kama hapa uanze tu kutembea hivi, lazima utapata mtu anakujua.
Unless nikiwa kwa msitu. Ah, siwezi.
The moment umeona mtu anakujua unakatalia na yeye.
Hata niki
Sasa lazima la,
unamwambia mimi niko jana ninataka kitu ya kukula. Yes, lakini shida inakuanga sasa ni upate ni gaidi. Unajua sasa atakwambia tuende, alafu aende akupee poison, unaona?
Okay.
So hiyo ndio inakuanga the most dangerous thing.
Okay.
Otherwise.
Mimi niko salama. Nimekaa hapo juu au vijana wako wamemaliziwa na bado wamerudi sel. Wamerudi sel hapo, nimejaribu hapo kidogo. Juu wajua sasa, wajua siwezi watetea sana. Hiyo it might raise a number of questions.
Yeah, true.
Wajua as an officer, I'm not a lawyer.
Eh.
So wajua ningekuwa lawyer wako, lawyer wao ama advocate kitu kama hiyo. So kuna ile tu ingine unajaribu kuwasaidia hii, ukiuliza hivi unasema hivi na hivi na hivi, unaona vitu kama hizo kidogo kidogo hapo ndio nione kama vile maneno itaenda. So far so good, eh? Wamekuja hapo na in fact niliingia tu, nilichelewa kidogo, nikaingia nikapata kama nani ndio alikuwa walianza na yeye Ndolo, yeye ndio alikuwa ameanza na yeye.
Yes.
So nimesikiza hizo nini hizo charges ambayo alikuwa ameandikiwa vitu kama hizo,
Okay.
so imeenda hivyo, wameongea, amejaribu kujitetea and for now what is there, you know, it is good, eh, nikwambie aliandikiwa nini na nini na nini na nini na nini, unaona.
Yes.
So maybe nitakwambia tu kila kitu, nitakwambia hapa, nitakwambia just in a brief form.
Thank you.
No, I will just brief you. So hizo zingine labda tutaongea hiyo baadaye ama masaa ingine. So pale niliona aliandikiwa nini ya kwanza ilikuwa alikuwa na kushoutia officer, like he was insulting the officer. You know, anyone creating any disturbance in the public place, like public office, I mean, huh? So you know, kwa sababu pale wajua for that only you can be put into the prison for a period of 3 to 6 months or utoke na 40K.
40,000.
Yes.
So ameambiwa 40,000.
Nani? Angekuwa na hiyo, yeye angetoka tu hiyo. So ameambiwa hiyo 40,000 atoke nayo or both. Unaona? Yani hiyo ni ile bond sasa utakuwa unakuja kunini pale. But wajua kuna hizo charges huwa zina vary. They vary. You see? So besides that, anaweza toa, oh, ni, ilikuwa one, no, inakuanga 130. Inakuanga 130 or both. But wajua pale kulingana na vile unaongea mtu anakutetea hivyo na hivi na hivyo vitu kama hizo, sababu wajua pale wameangalia wajaona kama it was a very serious issue. The only problem there was he was caught shouting. Alafu mahali alikuwa amesimama pale kuna hiyo ka CCTV inamulika hapo, so yeye ndio wajua akiongea, the way you express yourself, unaona, you know you can communicate with your body. So vile alikuwa anaongea pale, so hizo ndio ni ati wameleta kama evidence. And of course nimeona pale ni kama zimekuwa edited, you see, zimekuwa edited that he was insulting the OCS, you see, and to create the disturbance of which wewe uliona mahali kulikuwa na disturbance pale. So they were asked to come with the evidence, but they were not in the condition to provide the evidence, only that part of CCTV footage, you see.
So that's why kuna huyu nani huyo tumewahi kuja na yeye kwako, yule Mkapa.
Eh.
Huyo ndio alikuwa anawasimamia huyo lawyer.
Okay.
Mkapa amejaribu kuwatetea hapo kidogo kidogo, ndio maana hiyo kitu imefika hapo. So with the Elvis yake ilikuwa a bit tricky kidogo, you see. So unaona nini kama hiyo, kama ukipatikana na hizo ma narcotic drugs, vitu kama hizo, so inakuwa classified into two. Kuna yule mtu unaweza patikana na yule yenye wewe mwenyewe ndio utatumia, na upate ile ingine yenye unafanya trafficking, drug trafficking, unaona ile yenye sasa unakuja kuniuzia mauzia yule mwingine, and their charges are not the same. Unaona, nikianza na hiyo ya drug trafficking, kama hiyo upatikane uko na upatikane na ile bangi mingi yenye unauzia wale watu wengine, so you can be given nini a charge of 1 million, Ama ukuwe in prison for 3 years, or they both may apply, or considering no it will depend with the situation wewe ulipatikana and how hiyo kitu umewahi patikana na hizo vitu tena, naona vitu kama hizo. And tukikuja kwa hii ingine yenye sasa tuseme wewe ndio unatumia, of which hapo sikusikia wakiclarify side ya Elvis hapo, ndio maana naona bado nilikuwa najaribu kufuatilia hapo nione ile file. Juu leo nimeyaona hizo file. Unajua ukiwa pale, I'm very sorry to say so, but OCS alikuwa naona kama tulikuwa kwake nyumbani, so hata kuona zile nini wameandika pale alikataa kabisa kuona OB. So niliweza kuona kila kitu hapa na nikasikiza. So walikuwa wanasema they were 50 pieces, 50 rolls, unaona? So they classify 50 rolls as huyu mtu hawezi tumia hizi, hawezi jiwekea hizi, ni kama hizi alikuwa anafanya nini, alikuwa anauza, unaona? Na ni vizuri, ndio maana nakwambia ni vizuri sana hiyo kuenda pale na hiyo kamera ilitusaidia, ndio ilituokolea, kwa sababu pale waliongea ile yenye waliandika pale kwa OB ilikuwa more than 50 what they said in camera, so it's like they were contradicting themselves, you see. Pale walituambia 50, kuenda pale waliandika to 50 pieces, and hiyo ile kitu inaletanga hizi charges, unaona, for the person mwenye anafanya or trafficking, huh? Drug trafficking, you be charged three times the price, huh? The price value of the
The substance.
Yes, the price value ya hizo bangi mostly inakuanga hivyo.
Na sasa Elvis hajapewa board mafine.
No, amepewa, nakuja hapo, unaona? So vile hiyo maneno ilikuwa inakuja ku contradict itself, ndio nikachukua hiyo ka clip nikapea nani, nikapea Mkapa. So vile nilimpea na akaenda pale, so akaona kuna vile hao watu wanajicontradict. Unajua wale watu ni watu, hawawezi waonyesha ya kwamba they are wrong there, unaona, hata kama watasema there is no evidence found, unaona? And wakiangalia pale hizi vitu si eti zilitoka kwa studio yako, ni zile vitu zilikuwa pale, kwa sababu hata Elvis mwenyewe hakuwa ameziona.
Ni kweli.
There is one of the officer mwenye alikuwa pale. Wajua jana tu vile tulienda pale tukitoka, ndiye alikuwa anaingia na pikipiki na akaniona na ananijua. So wakati tulikuwa tunaongea na yeye, hata alifanya vizuri na akaambia huyu jamaa vile alikuja hivyo, tukaangalia hiyo CCTV footage na zile vitu alikuwa ameshikwa nayo, Hakuwa nayo. Unaona? City alikuwa amebeba hizo.
So ni kuwekelewa.
Hizo ni zile vitu walishika nayo mtu mwingine na zilikuwa wapi? Zilikuwa hapo. So ni ile ya kuwekelewa. But ujue the moment umeingia huko, unajua huwezi toka bure.
Na kuna evidence.
Unaona? Hata ukiwa uko na evidence kiasi gani huwezi toka pale hivyo. Unaona? So sio yeye eti alikuwa nazo zile vitu alikuwa amewekelewa pale, kwa sababu nilikuwa najaribu kuwasikiza alafu naenda naambia yule mwingine hii imekuwa hivi na hivi. It's like I was acting like a lawyer, like a advocate. Unaona? But I'm not supposed to play that part. Unaona?
Yes.
So kwa Elvis atakaa kwa nini? Atakaa kwa nini huko? Atakaa ndani for around 8 months. 8 months. 6 to 8 months. Kulingana na vile nini alikuwa ameandikiwa pale. Sababu kuna bado hearing. Unajua the moment bado watarudi pale for hearing, hiyo itakuwa kesho kutwa ndio wanafaa warudi pale. So kuna kaile nini, unaona kama kuna ile mtu kujipanga, unataka kutoa huyo mtu hapo, unajipanga before warudi wapi? Warudi kotini. Unaona? Though inakuanga kwa wale watu ambayo wamefungwa pale, ukiwa umefungwa pale na umeandikiwa hizo nini, the more unaenda kulala pale, the more the value ama the price inarudi chini.
Inarudi chini.
But we can't wait for that. Unaona? We can't wait for that ndio huyo jamaa pia akuje, kwa sababu in one day or the other tumewahi kuwa na yeye na tumewahi ona ile kazi yake na amewahi tu akatusaidia, unaona? So being that hii maneno yote inaenda hivi kwa saa hii, yeye alikuwa anahitajika
Thousand.
65,000 ndio atoke. So akirudi tena nini, atakuwa anaenda pale kufanya nini
Kuhearing.
akitoka nje,
Mpaka sasa final judgment.
akiwa nje mpaka ile final nini, city hiyo 6 years inaenda kuisha, bado atakuwa anapelekwa, anaenda pale na pia before the court after 2 days.
Kwani yeye alikataa?
Nani
After kuulizwa yes or no, alisema yes ama alisema no?
ati alikuwa nazo
Nasema ukiwa pale kuna vile nasikianga ukiulizwa na jaji na prosecutor.
No, unaulizwa no.
Alisema yes, yeye alikuwa na bangi ama alikataa?
Alikataa.
So you advised him aseme
Ni yeye nilimwambia aseme no,
na hajarudishwa rumande.
kwa sababu wajua no, nilisema hivyo no, aseme no after nilipata hiyo nini ya CCTV ya huko, vile walikuja wakaona hiyo, nikaona ameingia, so hakuna mahali alionekana, hakuna proof inaonyesha huyu mtu hata akiingia kwa station yenyewe, ofisa alikuja akiwa amebeba nini, alikuwa ametembea tu hivi na hizo nini rolls
And nani alikuwa amewapeleka hapo?
pale
Ama leo haikuwa siku ya judgment?
hapana.
Leo ni okay.
So unaona, so hizo 50 pieces kulingana na vile walikuwa waliingia, kwa sababu wajua yeye ndio anafaa abebe hizo vitu zenye ameshikwa nazo. Those are the exhibit. And you know normally we use the primary evidence, ile kitu umepatikana nayo. Unajua nikikupiga picha hivi, hiyo picha sifai kutumia mtu mwingine aende nayo kotini. Ile simu ambayo imepiga picha ndio inafaa ifanye nini, iende pale. We call it primary evidence. We don't want secondary evidence. Unaona? So ni kama hiyo vile nilikuwa na hiyo footage nilikuwa nimeona pale, kuna vile nilikuwa ni side yao, but in another way. Huwezi enda pale ukaonyesha hivi, kwa sababu I'm a law enforcement officer. I'm not an advocate, I'm not a lawyer. Niende pale nisimama. Ingekuwa nimesimama na wao ingekuwa sawa. So nilikuwa nasaidia Mkapa na hizi evidence, unaona, nampea hizo nini.
Ulisema Mkapa yeye haitisi any payment.
No, aliniambia tutaongea, so hajanipigia simu, but you know obvious, kuna nini hapo nilikuwa nimempea tu ngiri 2 hapo, ile tu nilimwekea mafuta akuje, unaona.
Okay. After the judgment. Mkapa.
He's a good guy by the way. Juu hata kuna madamu mwingine hapo walikuwa naye pia ni advocate huyo.
Okay.
Huyo naye anaelewa hiyo maneno vizuri sana, unaona. So aliniambia tutaongea, Wajua, nilijaribu kujieleza kwake, nikamwambia huyu jamaa amekuwa hivi na hivi, nimekuwa close na wao and this is the only way inaweza wasaidia, unaona. So mambo imekuwa hivyo and sidhani kama kuna ile kitu ambayo itakuwa kombo.
Ni kweli.
So it is upon you and me, kwa sababu mimi sitasema it is upon you juu ni mtu wako. It is upon us tukiwa wawili tuone vile tutatoa yule jamaa pale. Unajua kukesi ukiwa nje iko na advantage,
Mm. Mm. Ni kweli.
unaona? Ukesi ukiwa nje atakuwa pale anaenda kwa juu bado wanafanya hiyo, but ile kitu nimeona pale already wamejua yule jamaa is not guilty, unaona?
Mm.
What they were trying to do, walikuwa wanajaribu kushika yule jamaa waende na yeye juu wewe ulitoroka, you were the target. So the moment umeenda wachukue huyu, walikuwa wanafikiria wewe mwenyewe utaenda utajipeleka kuendea huyu jamaa ndio wakuande na huku, but waliona tuko wengi, unaona?
Nikiwa peke yangu.
So the moment tulienda na wewe hapo wakashindwa, sasa watafanya nini? Unaona vitu kama hizo. That was the target. City alikuwa ni hiyo, ni ile kitu amewekelewa, unaona?
We, ni kweli.
But tunafaa tujaribu juhudi chini na huyo jamaa atoke hapo, kwa sababu huko hakukwangi kuzuri. Mtu asikudanganye.
Wamepelekwa rumande.
Wameenda huko. Unaona? But ile kitu mimi nitakwambia,
Innocent people suffering, man. Kai.
Kuna ile kitu mimi nitakwambia, hiyo maneno, kila kitu lazima ikuwe na mwisho wake.
Ni kweli.
You see? Ukiwa unatumia hiyo, una mtu upate mtu anatumia power